Akijiuza akatupwa the streets of Germany, hata hajasoma, hata hajui Kijerumani, hajasoma.
Hakijui hiki kimama, hakijui chochote.
Nataka kuambia.
Hiki kimama hakijui chochote hiki kimama. Yaani kazi yake tu ni kukaa tu hapo. Yaani na wacha nikwambie Mikebe, omba Mungu. Hii Ulaya mtu anaweza pata watoto akiwa 50, hata akiwa 50. Si mnasema mko na pesa? Ati wewe uko na bwanako ako na pesa, endeni muipe mtu, endeni Czechoslovakia ama muende Croatia, you can pay a raibuta. Uzaliwe mtoto, uache kuweka vidori. Eh?
By the way,
Na mimi I'm age go and I'm beautiful and I'm happy about it. Imagine sasa kule hata tuko, hata siko home Germany kuna holiday, Schulferien. Tume travel. Wewe uko wapi? Unaoga tu sasa, unaoga uje uanze kutusi watu, kufuata watu na maisha. Ujerumani narudi na
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Inspiring, guys. And also, you know, guys, mental issues is not something to play with. Like, I've not been sleeping for like continuously 10 days, just minding people business, and plus bipolar itself. So it's my time now, guys. I'm emotional. God, I'm emotional. I'm emotional. I'm emotional. It's not easy. I'm emotional. I will be playing the last music. Who is this ugly woman typing here? Who is this ugly woman typing here? Just because I have mental issues, you think you can come here and write rubbish. Moderator, block. Dr. Dominic and the rest are still calling me. They are telling me that I should also rest and focus on my mental health. So guys, I'm on TikTok, guys. Hey, I want to hizi nguo ni mob. Okay, hope hakuna mtu amenirecord. Guy. So guys, mkoaje? Guys. You want to say something?
Aki, ngoja nikwambie nini, huwa siwezi kukasirika na wewe. Yaani nampatia mwanangu simu aongee na wewe, maanake nimechoka. Lakini Mama Mutheu, umenichosha. Nilikuwa nimekasirika kwa inbox, lakini we
Ulikuwa umekasirika? Na wewe ni pseudo.
eh,
Lakini mimi mahali nilishangaa ni kwamba Mikebe anatukana watoto wa watu na yeye mwenyewe anahitaji watoto na hana watoto, akuna madoli eti ni madoli analalisha kwa kitanda na hana watoto.
Sasa watu wamejua. Wacha hivi.
Wacha nicheke. Unajua kwa nini? Mikebe alikuja akasema uongo. Kuja page nikwambie.
So ukoaje baby? I missed you.
Which babe?
Ah, we koma wewe, mi naongea na
Favor, hebu endelea. Ehe. Huyu nani ajui kumute watu.
Sasa kuja nikwambiaje?
Ehe.
Nilikuwa nikijoin live yako nikitoka, mara nikienda kwa magazeti nasikia oh, huyo favored by God alikuwa anataka kujirusha kwa train station.
Mm. Eh. Eh.
Sasa nikaa nasemaje, ah, hii si ukweli. Unajua, because I wanted to prove myself, but you know, when you prove yourself in this order, you're not going to actually get anywhere. So I called my husband. I said, which train station do we live in? We live 10 kilometers from the train station.
Mm.
Lakini now I understand that this woman has been in pain, kumbe.
Na kuna mwenzake mwingine ambayo pia namjua, yaani yeye akona ugonjwa wa kusafisha nyumba, rwa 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 rwa, watu wamelala, rwa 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 rwa, na unaandike barua na mgoja beshi ya JB.
Unajua hata address yake inatoka very soon.
Ngoja nikwambie, yaani huyu mwanamke semekiti kama ambaye yuenda, what do we call it, anaenda kwaya ya watu ambao hawezi kusoma hizo vitu.
Imagine itatoka very soon. The funny thing is anatukana watu lakini ako kwa sudo, anasema sijui anafanya kwa hoteli, hataki watu wajue mahali anafanya. Unaona? So aiendangi hivyo. Imagine mimi ndio naleta address yake very soon. Majina tushapata, majina ni haya: Margaret Lesoit, hiyo ndio majina zake kamili.
Pesh, ukiwa unamuexpose umexpose vizuri, maanake ya nini? Yaani huyu mwanamke anatusi, anakutusi, anatutusi we sisi eh.
Anatusi mpaka nasikia alisema watoto wangu wakufe. Nataka hiyo clip,
Hmm.
nataka hiyo clip because kuna venye nitapata hiyo address na hiyo clip. Unajua bila hiyo
Ni age go, age go go go.
tunataka kutafuta venye tutapata address yake na hizo clips.
Hey!
Imagine nitampata very very soon.
Mi najua utapata, mi najua utapata.
Yes, unajua huo mchezo tunafanyanga.
Eh, najua beshte.
Hey.
Ehe.
Unachukua tu ka video kamoja unapeleka kule, unasema hiki na hiki, alafu unapewa address pa.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Mikebe ujifichi for long. Na unajua kwako pashtuti.
Mhm. Na mko karibu na nanio na Pesh mta
Eh, ako karibu na mimi. Sikuona hiyo clip Alina, mimi nilisikia tu. Na hiyo clip itakuwa poa kabisa kupewa address yake. Unajua hivyo? Favored. Si unajua venye huku kunaendanga?
mm?
Itakuwa exactly the best clip kupata address ya huyu dem.
Naelewa.
Mtu anitumia hiyo clip mahali mnasema sijui alinitukana watoto wangu wakufe. Mimi hata si unajua simuwatchingi, sionangi. Munitumie tu kwa inbox na unyamaze because address yake na mimi ndio nitaileta hapa.
Hizi miwani, hizi miwani kwani ilikuwa hawezi kufuta, alafu kisha huyu ni age go. Unajua huu Pesh, hujaangalia vizuri, huu ni age go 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 kuliko wewe, unajua hivyo.
Huyu ni mama mzee, hata ni filter tu ameweka.
Alafu kisha niliona mikono zake nikasemaje, why God, why?
Na unajua hawakuamini, nimepatana na clip ingine nimetumiwa, clip ingine huko kwa Shooting Star nimetumiwa, wameshtuka kusikia Mikebe ameanikwa.
Ala.
Wameshtuka mpaka wakasema what? Yaani Glado ndiye ametoa hizi picha. Glado mwenye alitumiwa pesa mpaka kumbe walianika Glado jana usiku venye alikuwa anakopa pesa, wakaweka screenshot. Mikebe I think ndiye alitumia huyu muuaji ndio akuje kuanika Glado alikopa pesa. Sasa walikuwa wameshtuka. Hiyo clip nimetoka saizi kuiplay by the way, nimetumiwa na mtu. Unajua angekuwa smart, unajua angefanyaje? Unajua hii picha Mwakio aliweka kwa nini alifungua live akaweka kwake na hakusema ni nani. Unajua hivyo?
Mm-mm.
Wao ndio wamekuja kusema ni Mikebe.
Nilikuwa sijui, nilikuwa nalala, nilikuwa nalala.
Yaani wametumiwa akili, ndio nakwambiaga ni madwanzi. Hawajui hata kuact. Unajua Mwakio aliweka picha, hakusema huyu ni nani. So wakafungua live, Kembe akasema umeona Mikebe ameanikwa. Guys, nikiwaambia sometimes you have to mtumie brains.
You have to be intellectual. You don't have to react.
Yeah. Yaani wamejiseti wenyewe yani. Yaani hamjui hata hawajui kunini. Huyu nani? Yaani unawekewa picha mtu atasema ni wewe.
Ela-
Unakuja una confess like seriously, hata si mngeplay kivyengine, mngeplay kama watu wako na akili. Imagine Kemia na confess, umeona Mikebe ameanikwa, akatumia muuaji. Muuaji akasema what? What? Muuaji ako, nimeona saizi hiyo clip huko kwa Shutisa, muuaji na yeye akaanza akaforwardia Mikebe. Sasa wako pale wanashtuka, alafu sasa muuaji akatumiwa screenshot na Mikebe na huyu Margaret Lesoit, akamwambia huyo mwenye amenianika kwanza alikuwa kwa inbox yangu akiniomba. Unajua hata imaanishi anything because pia yeye anakopanga. So hata kuanika Glado akiomba mtu pesa aitishi, aisumbui hata Glado hawezi kuaibika because hata wao wanaomba na wako Ulaya, unaona?
Mm, mm, mm.
So hapo ndio alifanya blunder. So ako zile za yani mtu mwenye Mikebe amemfeed amekuja kumwanika, like seriously, hata ungeplay useme huyu ni nani? Huyu ni nani?
Ukisema wewe si mimi, unakufa.
Sasa nyinyi mmeconfess. Madwanzi.
Ungeruka.
Hey Jesus, unajua nini? I've been sleeping tangu yani yule mama wao alivyoacha hii TikTok.
Eh, eh, eh,
Nikilala nampatia mzee wangu, yani vile ambayo nampatia, nafanya kila kitu, nasemaje saa ingine nikiamka mzee ananiambia, "Give me your handy, gibst du mich deine Handy, Handy bitte?" Alafu kisha nampatia, anazima.
eh.
Unajua, I've been so calm. And you know, one thing is when you're working and going to work and coming back.
Mm. Mm. Unasikianga umechoka, unalala mapema.
By the way, huwa saa ingine naeka ninio TikTok nadropiwa, nimeka tu leise, ein bisschen leise, nicht so loud, ya.
Mhm.
Alafu kisha najipata niko online lazima nadropiwa.
Ya, inakuanga hivyo ama una watch live ya mtu 5 minutes alafu na bleki.
Unajua nguja saa ingine huwa nasemaje, ikifika saa 3 wacha tu nitoke nianze
Sasa huyu ameanikwa na unajua alitumia
Ngoja nikwambie, kama huyu ndo ameanikwa, huyu ni age go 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 kuliko mimi.
na unajua alitumia Glado pesa. Favored. Unajua alitumia Glado pesa. Sasa wacha nikwambie.
Unajua?
Sasa wacha nikudokezee. Unajua hao watu wananga akili. Hata Mikebe hana akili.
Mm,
Wacha nikwambie, unajua siku yetu tulikuwanga 333 sistangu.
mm, mm,
I think tulichanga sijui pesa za nichanga nani yule demu alienda India tukachanga. Unajua Kenya sistangu aliniambia situmi pesa direct kwa muuaji ama situmi because she will have my names.
mm,
Hao ndio watu wako na akili.
mm,
Mpaka leo alikuwa ananiambia, unakumbuka ile siku ulikunyambia nitume pesa direct kwa muuaji? Saizi angekuwa na majina zangu.
mm.
Na imagine if you are a pseudo, utaki kujulikana, kama ni mtu anakuomba pesa hata usimtumie.
Unajua mm, mm.
So kama ni sister yangu alikuwa anataka kutuma maybe za michango michango hizi za sijui na neto nani Joyce, sijui aende Ulaya, sijui nini, watu wa India, alikuwa anatuma direct kwangu ama anatumia sister yangu Dorothy juu au wako online, they don't care, unaona, ndio wana forward. Sasa ndio nakwambia guys, you have to be smart. Huyu Lesoitik Margaret si smart. Yeye alitumia hata Glado pesa na M-Pesa, majina zake zikatokezea, unaona. And then no, ameambia madwanzi ni wengi hapa. Kama we ni mjinga, we ni mjinga forever. Ona saa hizi majina zake zimetoka, picha imetoka, address naileta very soon. Address yake naileta very soon. Kama uko na any clip, hiyo clip mnasema sijui alikuwa ananitukana, mimi sikuona hizo lives, muniekee tu kwa inbox because you need something kupata address. Lazima upate hiyo clip ndio upeleke mahali wakupe hiyo address. Hawakupeangi address bure bure. You can never get it. Lazima useme ni ya nini because of that and shoots.
Na hizi miwani ni za Windows, yani ni wipers. Mikebe, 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 Mikebe. Before you open your mouth na mi ni mjaka, lakini nitakwambia tu hivi, hautawahi kujua mimi niko wapi. Mi hutumia watu
Hapo sasa.
nitakwambia tu hivi, Mikebe, Mikebe, ulitukana mtoto wa Pesh ambaye alikuwa kufanya chochote, ukawa chwaloist. Sasa sisi,
Na imagine sikuona hiyo live. Ujue I don't even watch them. Imagine sikuona. Hata watu wananiambia sijui alinitukana vibaya na sikuona.
by the way, Pesh, let me tell you, me even me when I'm going to work, yeah, mi wanaangalia FYP.
Eh.
Unajua Pesh, yeah, mi huwa siko online like 24/7.
Eh. Eh. Eh.
Nikiwa niko na wie nennt man das kwa Kizungu, nikiwa na sitting ama nikiwa na how do you call it, when I have a very important conference, yeah, I cannot come online.
Ehe. Yeah.
Pesh, Pesh, mimi I'm always, by the way, I'm always on FYP. The only thing is when it comes to the weekend is when I actually start listening, but I don't listen everything because sijui unaelewa, sijui nani amechambwa na kila kitu.
It inataka time. Favor inataka time. Kama una time huwezi toboa. Si hata mimi tuna vitu nyingi. Mpaka saa hizi nimechungulia TikTok nikapata sijui watu wametuma kwa beri. Watu wametuma kwa beri, yani kwa nyumba kabisa na Roach. Mmeona hiyo kitu?
Nimeona we, we, we.
We? Na Beri ni nini analia? Na ni yeye alianza Roach.
Mi wanasemaje watu mteteane ama msipigane vita kama hamuwezani nayo.
Eh. Yeah.
Just shut your mouth. Mimi nimejivulia yangu. Kuna mwanamke namkuja mpaka sahii
Eh.
Guys, you're not tapping jamani, naomba ni verify. Tapuru guys, power tap. Power tap.
Yaani huyu ndio Mikebe. Hey.
Yeah, anaitwa Margaret Lesoit, half Masai, half Kikuyu. Half Masai, half Kikuyu. Unasikiaje Mikebe? Eh? Alafu mabesti zako juma ni madwanzi. Yaani napenda venye Mwakio aliwachezea game. By the way, Mwakio si mjinga. Imagine aliwachezea game na wakaingia box, waliekewa picha na hawakuambiwa ni nani. Hata Mwakio kuongea mpaka watu waliuliza ni nani.
Unajua mimi nimeingia live ya Mwakio ameweka foto.
Na ongei.
Mimi sikuwa sielewi.
Na asemi ni nani.
Nikatoka. Eh.
Na asemi ni nani. So madwanzi wakakuja kuconfess ni Mikebe.
Eh.
Yaani hata awange, unajua hata wange play. Ndio maana nawaambia akili mtu wangu, akili, brains is very important guys. Tumia akili hata before useme kitu. Wangecheza game waseme ah, huyu ni nani, wajifanye. Wale wako hivyo wameconfess, wameshtuka. Yaani ukiona hiyo clip, nimetumia hiyo clip saa hizi. Wameshtuka. Ah, Mikebe ameanikwa. Oh, but she's beautiful. Wakaanza kujiconsole. But she's beautiful. Sisi tulikuwa tunataka kupata na kupata majina zake, zimetokezea majina. Address ni mimi nawaletea very very soon. Ingia tu kwa inbox yangu, niekeni clip yoyote yenye ananitusi because I will need the clips to get her address. Without the clips I can never get her address.
By the time upate address, by the time upate address ya unaona hii nitakuwa nishamfikia yeye, maanake aliniambia nini na bwana akaniulizaje, mbona sikujua kwamba unataka kujirusha kwa train station?
So I will bring it. Hey. Eh. Sasa fanya hivi Favored, unachukua tu majina, picha, unaenda unasema kuna dem online anashinda akiambia watu nilikuwa nataka kujinyonga. So I need to open a case.
Eh, thank you.
Imagine unapewa address, unapewa kila kitu na polisi. Polisi wanakupatiaga kila kitu. As hey, nakwambia huyu tunapeleka mbio hata.
Na tunaenda tunaenda, ngoja nikwambiaje, hiyo kesi ni kesho.
Eh?
Mimi nitaka kumfinya huyu mwanamke ndo ajue kwamba asiongee uongo na yule rafiki yake mwingine.
Eh. Unafanya tu kwenda unasema there is somebody spreading rumors that I was going to sitaki kuongea kujiua. This is her names but she's using a pseudo so we do not know her. Unasema this is her names, this is her face. Wanaangalia kwa kompyuta. Unasema you want to start a case because kila mtu online ukifungua wanakuambia unataka kujinyonga, wanakucheka. Unaona? Na ukumbuki ulikuwa unataka kujinyonga lini. Imagine utapewa everything na polisi. Mikebe, we are coming for you. Thank you so much.
We are coming for you now. Ngoja nikwambieje, police station kwetu imefunguliwa, nitakukujia.
Aujifichi hapa bure na unatukana watu. Aujifichi hapa na kwambia tutakufungulia hizo kesi. Hey, hapo kwa hoteli. Hapo ya, I swear to the living God it will be me. Drop any clip kwa inbox.
Ni wewe peke yako, mimi mwenyewe pia nitamfungulia, ndo atajua jina zangu za ukweli.
Unasema mtoto wangu akufe.
Ah, na utajua kwamba naishi kwa
Mimi I don't care because mimi hata mimi sijifichi. Hata akijua jina zako za ukweli, wewe hujawahi mtusi, yeye ndiye anakujanga na kutusi bure. Sasa mimi alisema sijui watoto wangu wakufe, ameweka sijui picha yangu mpaka kwa profile yake. I think nilionanga ameweka picha yangu, nisha screenshot hata akitoa. So na huku huwezi weka picha ya mtu kama hajakuambia. So guys, tunampata vizuri. Yaani mimi ndio tawaletea, nataka kuwaletea, nataka kumfunza adabu. Nataka kujua ni hoteli gani hapo anafanya yenye anachukua picha yangu anapost bila kumpatia ruhusa, ama anachukua watoto wangu wakufe. Wait for it.
It's going down. You know, Pesh,
Imagine nafanya hivyo tu ndio nijue address yake mahali anaishi. Ako hapa hapa Stuttgart. Yes, hapa hapa Stuttgart. Next to me.
it's going down. As I'm telling you, I've been told to actually keep calm.
Yeah.
It's going down by the way.
Nasikia la kwanza hizi majina ndio nilikuwa natafuta yani. Majina tu.
Mikebe, dunga sindano ya sisemi. Any
Nani ako na namba yake ya Germany? Hata najua nitaipata. Namba yake ya Germany ndio tunataka. Glado, kama kuna namba yake ya Germany upatie Mwakio huko anike, nitachukulia screenshot huko. Yeah, anajua maybe alikupatia ya Kenya, lakini namba si shida. Majina tu is enough. Au yani utajificha hapa bure TikTok alafu unatukana watu na wazazi na watoto. Never.
Ashapata, ushapata wewe.
Haina shida. She's not my enemy. Yeye ndiye mimi ndio enemy wake. Yeye mimi she's not my enemy. Yeye ndio enemy wake. Juu yeye anatukananga bure. Mimi sijamfanyia anything.
Jerry yuko hapo. Wacha aongee. Wacha ninyamaze.
Njeri, chukua mic.
Habari zenyu?
Nzuri.
Guys,
Okay, vile ningetaka
ni kama mmeanguka, poleni, nimenini. Kuna live ilikuwa inacheza kwa simu yangu kwa background. Akijiuza akatupwa the streets of Germany, hata hajasoma, hata hajui Kijerumani, hajasoma
Hakijui hiki kimama, hakijui chochote.
Nataka kuambieni.
Ni kimama hakijui chochote hiki kimama. Yani kazi yake tu ni kukaa tu hapo. Yani na wacha nikwambie Mikebe, omba Mungu. Hii Ulaya mtu anaweza pata watoto akiwa 50, hata akiwa 50. Si mnasema mko na pesa? Ati wewe uko na bwanako ako na pesa, endeni muipe mtu, endeni Czechoslovakia ama muende Croatia, you can pay a Leihmutter. Uzaliwe mtoto, uache kuweka vidori. Eh?
By the way.
Na mimi I'm age go and I'm beautiful and I'm happy about it. Imagine sasa kule hata siko home. Germany kuna holiday, Schulferien. Tumetravel. Wewe uko wapi? Unaoga tu sasa, unaoga uje uanze kutusi watu, kufuata watu na maisha. Ujerumani narudi Ujerumani kesho. Imagine I left on Saturday morning. Hmm? Sasa that's how we do it. Unaona? Alafu kinauliza, hata kinasema ati hatufanyi kazi, ati kinasema huyu anafanya kazi na bado ako internet, ako nini? We just come to relax.
Ajuangi kuna shifts, ajuangi unaweza fanya kazi 80%, unaweza fanya kazi.
Hajui.
Ajui guys,
Me I work 70%.
you see.
Hmm? Na I have a lot, I have nini, niko na how many days do I have holiday? Niko na 30 days, lakini hakijui.
Eh. Na ukiwork 70%, ukiwork 70% it's like uko na like 10 days free in a month ama 11 days free in a month.
Kama sasa niko na offer, niko na offer Überstunde. Si ndio? Na niko na Überstunde 80, niko na 80 Überstunde. I can just tell my boss I don't come to work 3 days. Unaona?
Ajui hizo vitu, haezi elewa please, haezi elewa.
Yaani kimam interact na Wajerumani na wacha kutuonea wivu, enda kazi. Eh? Support your husband, huyo Saramanda, support your husband, pay bills, eh? Hmm? Wacha nisikie tu nani Favor ongea.
Mimi sasa sitamaliza sahihi, unaelewa? Manake mimi niko na kazi yangu, naenda job, narudi, na hata huyo bwanake Selemanda ama bibi yake Selemanda naweza nikamfundisha. And Mikebe unatandika yani vitanda my friend, yani nitaenda kwa hiyo hoteli yako nikunye hata kwa hiyo beds, unifagilie hiyo mavi.
Hata ni kama nishailala hiyo hoteli, kama ni Radisson Blu. Nishailala pale Shtuti.
Ngoja nikwambiaje, there are places whereby mtu atakani kuongea mengi sana.
Naijua. Eh. Lakini nasikia raha jina zake tu ndio nilikuwa nataka.
Unajua nini? Mi nilikuwa sijui, nimeona kwa Mwakio, nikaenda live ya Mwakio nikaangalia, nikasema ah, Mwakio kwa nini ameweka hii picha? Nikasema ah, wacha ni pass. Nikaenda kwengine nikaangalia. Mi unajua natafuta violence yeah?
Eh.
Kwa hiyo umeweka hivi, kumbe huyu ndo Mikebe. Mikebe kumbe ni mzee.
Eh. Na na venye anatukananga watu wakiwa pale kwa sudo chini ya maji. Eh. Eh, lakini jamani.
Aki, Pesh, I'm feeling so good.
Eh.
Yani,
Hakuna kitu yenye haina mwisho yani. Unajificha, unajificha, unatukana watoto, unatukana watoto, unatukana wazazi, unafanya vitu vibaya kabisa ukiwa pale kwa sudo, ukisema mimi ni sudo. Lakini haujui. Unajua alikuwa amesahau alitumianga Glado pesa kwa M-Pesa. Majina zikatokezea. Hiyo alikuwa amesahau. Sasa hii picha yake venye imetokezea, lakini madwazi ni vibaya. Wale mabesi zake wamemuuza. Yaani wameshtuka. Vefa, nimetumia hiyo clip nikasema what the fish?
imagine sijaona hiyo, sijaona.
Guy!
Iko kwa Shooting Star. Hebu enda uangalie caption iko like Mikebe exposed.
Nitakimbia niende nikaangalie hivyo.
Just nikitoka hii live, nikiend live, nenda uangalie hiyo reaction. Iko kwa Shooting Star. Nimetumia saizi hiyo clip. Aki wameshtuka. Mikebe yako zile za Mikebe si ameandikwa. Alafu muuaji ako zile za what? Wapi? Wapi? Hebu oh God. Kidogo kidogo akatumia huyo, kidogo kidogo akaanza kumwandika Grado akiomba pesa because wamesikia vibaya, akasema huyu ameanza kuandikana na alitunua pesa. Like seriously, what kind of reaction? Hata mngesema si huyu tafuta. Ndio madozi.
Akili maji.
Akili maji. Akili maji guys, nawaambianga you have to use your brains. You have to be smart.
Akili maji imekuja leo.
You have to be smart. Ujue hizi games hapa kwa TikTok. Eh? Wakashtuka wako zile za oh, yani huyu mtu venye amesaidiwa na Mikebe, venye ameweza kumsukuma, yani amemuexpose.
Amemsaidia na nini? 1400, lakini Mwakio ni kiboko yao. Ametoa hii takataka kule ilikuwa imejificha.
Na unajua Mwakio ametoa hii picha na hajaongeza ni nani.
Mwakio ni mwerevu, ako barabarani hapa, ako barabarani miaka mingi, ako na ujanja.
Unajua Mwakio angesema ni nani, I think wangekataa.
Huyo mama,
So yeye aliyeka picha na akanyamaza.
si ndio?
Wakuja kuconfess. Mbona venye mmetumiwa akili?
Mwakio ni mwerevu na kwa huyo mama na
Because nilikuanga huko kwake.
aliwachezea.
Hata mimi niliona hiyo picha nilikuanga kwake by the way. Na hakuongea hata ni nani. Favor nikitoka hii live enda kwa Shooting Star uangalie venye wameshtuka na waka confess kabisa ni yeye.
Honestly,
Aibu.
Wewe Pesh,
mimi nitakwambiaje?
Eh?
Pesh, unajua hii kimama, unajua sasa, unajua hii mama alikuwa akinitusi na gari yangu.
Unajua kwamba ngoja Jerry,
Kumbe amefanya juice Führerschein. Unajua watu wako na nini complex. Kumbe amefanya juice Führerschein.
Alifanya juzi na alisemanga alifail mara sijui tano.
Alikuwa ananitusi.
Alifail sijui mara tano driving.
Na ndio alikuwa ananitusi na gari yangu atienda Mukuru na hiyo gari yako. Kumbe ilifeli ndicho kimepata juice hata miezi 5 haijapita. Eh?
Alisemanga live inamsumbua sana, amefail.
Kimama.
It's very hard.
Na unamuona anaanza. Yaani anyway, mimi I have been driving for the last 20 years. Unaona? Kilikuwa kinanitusi na hiyo gari na sivyo na nini. Ameanza kutusi watoto, unashindwa ni nini? Kumbe ni watoto hana. Kumbe hakuwa na Führerschein. Guy.
Hakukuwa nayo.
Anaambia watoto wakufe, ati wote wakufe, ni wazike. Imagine. How can somebody be so evil?
Imagine nitampata. Mary Dungu, imagine nitampata next week. Niko na free days. Next week nakushughulikia.
Mikebe ujue, ngoja we Pesh, ngoja nimwambie Mikebe.
Eh?
Mikebe, unajua kwamba niko na record zako, ulisema kwamba mimi nitaka kujirusha kwa train station and you need to actually explain to me which train station niko karibu nayo, manake mimi siishi karibu na train station. It is 10 kilometers away. But now I'm coming for you. Now that I've known you are age go, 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 age go, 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 go. We are going to go, go, go together.
Wewe unajua venye amekasirika, unajua ametolewa. Unajua kuna siku walikuwa wanasema hey, hata waipata Mikebe. Mikebe is so private. Hataki pia kujulikana sijui juu ya kazi yake sijui nini. Hataki mtu yeyote amjue. Nakwambia saizi wameshtuka. Wako zile za what? Yaani huwezi kujificha guys. Huwezi kujificha pale unakalia mtoto wa mtu mpaka asubuhi ukimtusi. Unatusi Karina mpaka asubuhi kama nani wewe, na uko hapa Germany. Na uko hapa na mimi sitakukutusia wewe. Mimi nimefanya kwamba wewe ni tasa na best yako. Alafu mimi unajua venye nachezanga game. Ukienda kusema nimekuja tasa, naleta clip ukiconfess wewe ni tasa. Nasema unakujanga live ukiconfess wewe ni tasa. Unajua kuna clip anasema yeye ni tasa. Yaani kesi nakumalizia, yaani nakupiga 10 nil. Wewe ni juu au ni juu kabisa. Yes, address yako naileta vizuri. Nitakuja tu kwa bibi na nini, mimi ndio naileta. Next week ninakushughulikia wewe, imagine. Yes. Nitakushughulikia tu ndio nijue mahali unaishi. Exactly wapi. Because nakwambia hutaweza kufungua live tena utukane mtu kwa hii TikTok. Kama wewe unajiamini, endelea.
Oh, Mariam, ngoja.
Endelea. Fungua tena usiku, tukana anybody else, tukana watoto, tukana wazazi.
Mariam.
Yes. Ah, hamtasumbua.
Jana walikuwa na jana sikuwa nini, nimeingia nini TikTok saa hizi. Jana sikuwa TikTok, walitusi watu.
Mimi pia, ngoja nikwambie, mimi, let me tell you, I've
Jana nimelala mapema mimi.
Huh?
actually been
Wati nimeona clip.
mi nilikuwa nasikia
Walikuwa jana wakitusi watu tena.
Nimeona clip wakisema Mikebe wakiongelea tu maisha ya watu. Imeandikwa kwa Shooting Star. Mimi jana nimelala mapema sana, nimelala 9.
Ah, nitaenda kuangalia.
Enda Shooting Star uangalie kuna clip
Imagine these people, they don't have life. They don't have life. Maisha ya watu inakuhusu na nini? Eh? Mikebe ulikuwa unaniita ati mimi ni sura mbaya mkiwa na huyo queen of ugly husbands. Kumbe wewe hata umekaa shetani. Eh? Ulikuwa unaita nini? Unachekelea Pesh kwa sababu ako na nini? Ako na miwani. Kumbe hata wewe unavaa miwani.
miwani. Guy!
Imagine. Anamuita, nilikuwa nasikia akikuita ati you are goat. Ile goat inasoma na nini na miwani.
Na yeye amevaa miwani.
Kumbe guy,
Ndio niliwaambia guys, these people are suffering.
si ndio?
Hata unakumbuka walisema sijui walisema babangu ako na diabetes. Kidogo kidogo ana confess yako na diabetes na muua.
Eh,
Can you believe?
Hmm? Na vile wanasema mimi by the way, me I have a very good dental formula. Wanasema ati niko ati naweka meno. Maybe ni wao, mmoja wao hana meno. These people, they are possessed with the things they don't have.
Exactly.
Hmm?
Na nilijuanga hivi wanatusingi watu na vitu zenye wao wanapitia. Unasikia mtu amekwambia hauna meno, lakini yeye akiangalia chini hana meno. Ama anakuambia mi sipendi watoto, I hate kids. Kumbe deep down amepata daktari hawezi kuzaa. Imagine unakuja unaambia watu unachukia watoto kabisa upendi, unasema unachukua na watoto wakufe sijui wafanye nini, but deep down umeweka midoli mitatu, unaambia bwanako enda mdoli amekuja. Imagine ukiambia bwanako aende achange mdoli pampers, nani Njeri Ndungu, una imagine ni nini hiyo yenye anapitia mpaka ambie mwanaume achange mdoli pampers amekunya amekojoa.
Kai. Imagine Pesh, miwani yako, you have a design, you have a design bile, uko na miwani ya design. Hebu angalia hii yake.
Miwani yangu ni ya daktari na ni €500. Miwani yangu ni na tena hakuna na hakunanga miwani ukiwa mkubwa hakuna insurance inalipa, unalipa cash, it's €500 miwani yangu, lakini
Si ndio? Kwanza vile ni mie wear nikisoma na wear brile. Na they are very expensive. Zako kwanza ni za red. Hebu angalia hizi zake, maybe amenunua DM.
hizi ni zile za DM
Na anakuambia si ndio?
za €5. Alafu uko hapo unaniita kipofu, nimevaa miwani na wewe mwenyewe unavaa miwani. Like seriously guys. So these people they wanatoa frustrations hapa kwa TikTok. Ni kenye tu wanapitia, wanaangalia mimi pia mimi mwenyewe wanasema ah, mimi mwenyewe ni kipofu. Bila miwani siwezi nikaona. So wacha niende nitukane Pesh juu pia yeye anavaa nimuite kipofu. Ah, mimi siwezi kuzaa, Mungu hajanibariki mimi ni tasa. Wacha niende nimtukane na watoto wake niwaambie wakufe ndio asikie vibaya. So yani guys ni frustrations. Mulisikia ile clip akiconfess venye ako na diabetes? Mulisikia? Kidogo kidogo wakaamua waekele mamangu diabetes ndio wajiconsole. Yaani wakuwe ni kama oh hata huyu pia mamake ako na diabetes. Like seriously? Like seriously?
Let me tell you, Pesh, why are you arguing with people? Your mom, how old is she?
Wewe unajua nilipiganga mamangu nikamuuliza nini? Nikuulize, uliongea na mtu kama uko na diabetes juu mimi usijai kama uko na diabetes. Yaani wananiambia magonjwa yenye hata ushaambiwa ugonjwa wenye mamangu alicheka akasema nilisema unaweza kuwa uligonjeka diabetes na ukatuficha. Juu mimi ndio nalipanga, sisi ndio tunalipanga bills za kwenda Aga Khan kama ni mgonjwa in case. Mama ako like diabetes gani? Nikasema nimesikia kwa live TikTok unaambiwa kuna diabetes, lakini TikTok is so funny.
Watakupatia kila kitu, yani Pesh, huwa saa ingine usipatie mama, yani usipatie mama stress.
Nilicheka tu because I'm like, ah, hii mamangu nishamualert. Mamangu anajua mamangu anakuanga TikTok wewe.
Lakini wacheni tuongee ukweli. Mtu anaweza kuwa
Anakuanga TikTok, anaona kila kitu.
Pesh, mtu anaweza kuwa na njaa, Pesh, mtu anaweza kuwa na njaa mpaka unakuwa lele.
Exactly.
Unajua hiyo siku anaamini. Unatolea mwanamke
Kufinya
na unajua huyu queen of ugly husband alikuwa akisema mimi ni lele. Eh? Kumbe ni tukiwa Facebook, kumbe ni yeye.
Nani?
Kai, njaa.
Anajua.
na haendi kwako.
Na unajua alambi mtu mmoja, let me tell you, anakuja kuexpose na mtu mwingine. Kuna mtu mwingine anamnyongesha kwa inbox mwanamke, atakuja kumexpose na sitaji jina, nitakuja kuona. Alikuwa anaenda kwa Okari, anamuomba pesa alafu anamnyongesha. Sasa anafanyia mtu mwingine.
Kai.
Nakwambia shida ni mbaya. Alafu kama
Na mtu ako na bwana mzungu, si afadhali ukae bila?
unajua shida ni nini Njeri?
Oh, I feel sorry for you now.
Shida ni hii.
Look for
Umefika Ulaya, kuna opportunities, hutaki kujituma. Unaona? So unakuwa tu uko home, uko bitter, ukiona successful ladies inakuchoke, unasikia si nikufe.
You cannot even stand. By the way, ana tusi kama imagine anatusi mtu wa Maria. Wa Maria anapata more than €3000 per month. Huyu Njeri Ndung'u anapata the same, more than that, because watu wamesoma, wako na career. Sasa wewe umekaa chini unatusi mtu mwenye mshahara yake iko like three times ya bwanako. Like seriously, hata unafaa kusikia aibu useme, "Let me just go and sleep because I'm useless." Eh? 24/7 amna hata maisha. Sasa mtu anatry kuclean jina yake, tushajua mtu ni muuaji, nothing else. Hakuna positive kwa hiyo platform yenu, ni muue, mfanye nini, mubake, nothing else. But tunanifurahisha ni hii jina kutokezea. Hii tu ndio nilikuwa nangojea, hii tu. Mikebe address mimi naleta.
Sisi tuko registered examinierte Krankenschwester, tunapata pesa zetu, na that's why mimi, wacha nikwambie Pesh, right now even if I'm single, mwanaume yule atakuja will be just a bonus because I can pay my own bills alone. Unaona?
Hapo sasa
Na that's what she does not understand.
unajua Jerry, unajua hata watu wengi wanakaanga na wazungu. Unapata mzungu amekuchosha, mzungu ni alcoholic, lakini huwezi kumwacha because you cannot do alone. Unajua hivyo?
You cannot stay alone. Yeah.
Yeah, don't think watu wote wako kwa ndoa because wanataka.
Huh?
Some people, you are lazy, you cannot pay any bill, so you have to tolerate that man. Hata akikuja kwa kitanda, akunywe pombe, akuje kwa kitanda, you will have to tolerate that man because you can't do without him. Hivyo tunakuanga mademu.
Hawezi. Hey.
Yes.
Kwanza takataka, mwanaume takataka. Hey. La awe Pesh, kuna kiwango mtu inafika, a man has to be your level or above. Ikiwa si hivyo akanyange kubwa kubwa.
Above. Mimi ningekuwa na mwanaume mwenye ana mshahara ya maana ama mwanaume mwenye anakunywa pombe 24/7, nilikuwa nishapiga yeye teke akaondoka.
Above.
Siwezi kukaa na alcoholic kwa nyumba.
Si ndio?
Na kupiga ngumi unaondoka, unaenda huko mbele mbele kwa Banoff.
Huh?
Unaenda kuomba omba huko. Ai.
Kwanza Pesh, hiyo picha wanaweka na mguu, hiyo hoteli nilikuwa, I was the only black person. Na mimi hotel, sijaenda hoteli kama hiyo. Waende wa Google. You can Google from the band.
Picha gani waliweka yenye ulikuwa na face yenye walikuanika juzi juu kitambo?
Ile nilikuwa na mguu, ile nilikuwa nimeweka mguu, ukiangalia vidole na mguu, eh?
Maybe hiyo siku walikuanika sikuona live, sikuona FYP, sikuona mimi
Inaitwa Royal Level. Inaitwa Royal Levels. It's in my profile. Royal Level Barcelona. Na mimi sijawahi enda hoteli. All the suites, they are in their bungalows. Unajua ni, hakuna nini, si ati hoteli ati kuna juu chini. You have your own bungalow. Na it's only for adults.
Yeah, najua.
Mimi that was the first time. Unaenda hiyo kabungalow, haki ya Mungu ni is nini 80 quadrat meter.
Ehe.
You feel like you are in paradise. Na hiyo ndio picha wanaweka hapo ati wanaichekelea. I was just a day, one day it cost €380. And they sit there and laugh about that feet ati nilikuwa nacheka. Na hiyo kakitu, ako kakitu ka red. That is what you are unawekwa kwa reception.
Eh. Eh.
That they know you are staying in that hotel. Hata I was the only black person in that hotel. Watu walikuwa wananiangalia. Is she alone? Ako na nani? Ako na nani? Huh?
Eh.
Mtu anakuja kuambia, "Do you want a drink?" Namwambia, "No, I don't drink." Hmm? Unaenda unajipeleka restaurant alone, Pesh, hakuna kitu kizuri kama pesa zako.
Ah,
In the evening una walk around, you walk around the beach. 2 days I played golf.
Eh.
That is the life we call. Hii ndio maisha, maya nimo maisha, hii ndio maisha. Na there are two fools wanaweka hiyo picha hapo, wanacheka, ati angalia hiyo miguu, angalia hiyo ndira. That was the most hotel nilienda nikasema hii ndio maisha, hii ndio Ulaya tulikuwa tunajua, tunaitwa ni Ulaya.
Na hiyo mtu anakucheka, angalia, angalia hiyo miguu, na hata sasa hata bwanake hata hawezi kumlipia hoteli kama hiyo.
Hawezi, hawezi.
Hawezi. Hata in the next 10 years hawezi.
Eh?
Unless alambe kinembe ndio aende hoteli kama hiyo.
Hmm?
Alambe.
Imagine Pesh, Pesh, imagine.
Eh?
Now you can go to Google. It's on Google. Inaitwa Barcelona. Imagine your hotel. Ukienda reception, from the reception you check in, you are driven by a golf car to your bungalow.
Eh. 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 Wow.
In the morning, unaangalia maji.
Ah, kumewekwa security huko. I was the only black. Nilikuwa naenda hivi watu wanaanza kutetemeka. Na mimi unajua vile navaa. Eh?
Eh.
Dinner mnaenda kukula hivi unaona he? Na huyo ndio tu ndio wanakaa hapo wanacheka. Angalia hiyo miguu. Ndio angalia hiyo miguu. Hmm? Anyway, inaitwa maisha.
Eh.
Hmm? That's how it. That hotel is called Barcelona. Let me andika yule ataenda ku Google.
Ah, wanasema hii picha ilikuwa linked but ametoa CV.
Aende ku Google.
Kwani ametoa ya nini? Ametoa CV ya nini? Picha nyingi zinakuja, ngojea. Nimekwambia address, mimi ndio nitaileta address hapa hapa. It will not take long. Yeah.
Hmm?
So, Jerry, umeona hii story ya nani?
Sasa hebu kwanza
Ya Berry. Nimeona story sijui, nimeona Rochi ni kama ametumana kwa Berry, something like that saizi kwa TikTok.
niliona na mama ya Berry mimi hata nilikuwa na ha?
Eh, but she's very beautiful. Mama Berry is very beautiful.
Wacha nikuambie hao mama zetu wanapenda pesa sana.
Eh.
Unaona?
Usigeneralize.
Mama yangu
Usigeneralize Jerry, juu mimi mama yangu atakupatia panga, atakukata na panga, atakukimbiza. Guy. Na pia let me tell you something guys, you have to be ni kama watu wako na contact na ma parents zao. You kama if you were taking care of your parents very well, hata mimi babangu ukimuuliza Pesh ni nani anakusaidia, atakwambia we, mimi bila pesa siwezi nikaishi. She is the only one. Na ukiangalia pesa zangu almost every day. Let me tell you something. Nyinyi hao watu unaona mna betri na mama zenu. Hawasaidii mama yao Njeri. Mama yako kama unamsaidia and you call wengine they have like 2 months hata hawajaongea na mama yao. Unaona? Mama anakuambia nipatie sukari, unamblock ama uchukui simu. Kwa nini asifanye vitu kama hizo? Hao watu wameenda pale wakamwambia alo bla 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 nipatie hivi sijui, hata sijasikia venye wameongea. Mimi niliona tu kidogo kidogo nikaacha, sikusikiza hata because lives kama hizo nasikia tu zikinibo. So for me I feel like huyu Berry hana contact nzuri na mama yake, because if it was me uende pale, mamangu atachukua panga atakukimbiza na atakuitia manini aseme kuna waizi kwa nyumba. Huwezi kuja kumuinterview hivyo kama nani stranger, kama nani, I don't understand. Haya, chukua mic.
Sasa ndio hiyo nimeandika, wale wanaenda ku Google waende wa Google.
Ehe.
Hiyo hoteli wanachekelea. Sasa these women Pesh, hata ni vizuri sana mliachana na huyo mwanamke.
Ehe.
Hata ungeanza nini, ungeanza masomo yako imagine.
Ningekuwa hapo kila siku, ingekuwa na kesha mpaka asubuhi imagine. Kama saizi kitoka hapa nitakulala in the next 10 minutes namaliza live yangu nikalale because kesho naenda place, kesho narauka.
Mm?
Eh.
Nakwambia, nakwambia. Mm?
Ah, kukaa kukalika mpaka asubuhi.
Lakini si shule ferien, si kuna shule, si kuna shule ferien, shule ferien si ziko.
Eh? Eh, not everybody, but kuna you have to earn melde if you want.
Lakini watoto si wako nyumbani wewe ama
Eh, wako home.
Fixen. Aha.
Pfingsten Ferien, genau.
Ai, ati walikuwa wanatusi nini wa Maria.
Walitusiwa Maria pia.
Lakini this woman, huyu nini queen wa angry men husbands, anachukia mwanamke yoyote yule ako na career. Mimi nikisikia tu akitusi mwanamke ako Ujerumani, that woman is working. Hawezi kutusi mtu kama Habiba,
Eh, awe ya anachukianga, anajua hata Susan, anajua Susan anaweza hata kumlisha yeye na bwanake for like 5 months anajua.
hawezi. Mm?
Imagine mimi hata mtu hawezi kuniambia kitu, hata hawezi kuniambia kitu mtu mwenye najua amelamba kinembe na ako kwa my inbox.
Mm?
Imagine uko live na uko kwa inbox ya wanawake ukiomba pesa nijikute. Na venye huku kuna opportunity.
Ati analyst ati
Kwanza huku ukisoma unapata pesa yako, hata huyo mwanaume unaweza kumwambia inuka uondoke huku. Ai, but ukikaa hivi kwa nyumba, mwanaume anakuletea ex-wife, anakufanyia anything yenye anaweza kufanyia because kazi yako ni uamke, uoge, uangalie nani amekuja kwa TikTok ukuje uanalyze, nothing else. Aya, chukua mic Njeri Ndung'u.
ndio hiyo, hapendi mtu yoyote ameendelea. Na this woman is so stagnant. Unajua mimi nilikuwa nafikiria huyu mama, mi what I thought akikuja hapa kwa sababu ni mtu alikuwa anauza mtumba Kenya, ako na watoto. Unajua nilikuwa nafikiria atakuwa so active Hmm? Na unajua hiki kimama kingekuwa na German passport ikiwa alijituma, unajua hivyo? Huh?
Kitambo sana. Kitambo sana. Hata 3 years, ukishamaliza 3 years, 5 years una apply. Unasoma, unafanya hizo levels in Deutschland, unamaliza.
Sasa imenini, sasa hiyo imeisha.
Una apply.
Sasa imeisha hiyo sasa. Now is hujui new nini? New government imesema 10 years na uwe umefanya Ausbildung na uwe umefanya hiyo 10 years, you have worked full time for 10 years.
Na nasikia saizi kuna dual.
Imagine.
You can take dual citizenship.
Eh, ehe, ehe.
Lakini mimi sipendi dual, nikwambie kwa nini Jerry.
Hmm?
Unajua hii kitu iko na advantage na disadvantage. Because mimi naonanga dual wanaweza kwenda kukudeport juu pia you are still a Kenyan citizen. Ukifanya dual.
Ah, mi hata sitaki.
Hata afadhali ubaki na moja.
Mi my home is Germany. My home is Germany.
Heri ubaki na moja.
Si ndio hiyo? Mi my home is Germany.
Hii duo kuna venye guys, kuna venye.
Hata mm.
Juu mimi nilikuwa nafikiria maybe ni apply.
Mi my home is Germany.
Unajua pia unaweza ku apply saa hizi juu saa hizi imepitishwa, mtu akitaka unaweza apply, but nikafikiria nikasema unajua ukiapply you will be a Kenya citizen na bado utakuwa German.
Ah.
Unaweza fanya crime huko ama ufanye kitu upelekwe huko ama watu wao wanadipotiwa ukimbizwe huko.
Eh.
Juu wewe pia bado ni Mkenya. Unaona? Hata bado ubaki.
Lakini pesi wewe huna watoto weusi wa Kenya ama? Ikiwa nilikuwa na watoto weusi na wote ni Wajerumani, ikiwa nilikuwa na watoto weusi maybe I could consider that, but I don't have, so it's okay.
Ah, mimi watoto wangu ni watatu. Eh, watoto wangu ni watatu. Mimi nilikuwa nataka kuchukulia watoto wangu hata Kenya hizo nini. Hiyo siku niliendanga Kenya but sasa sikuwa na birth certificate za nini. Waliniambia nilete birth certificate ya bwanangu. But nikafanya kuachana nayo, wacha tu wabaki na moja, hata tu wabaki Wajerumani.
Ah. Ah, wakitaka wataitafuta. Ai.
Wacha wabaki Wajerumani. We, hebu tuongelelee historia ya mazishi ya Milly.
Eh, ndakuambia.
Guys, hii historia ya Milly nimelearn a lot of things guys, because mimi nilikuwa nimejifunza hivi nauliza, I'm like niliuliza Melanie lakini sikumwambia ati nikikufa. Unajua mimi naangalia vitu nyingi TikTok alafu na interview watoto wangu. Nilimwambia Melanie, in case mama agonjeke ama masikii vizuri ama mama umpati nyumbani, yani naendaga tu hivi side side. Unaweza kubali kuishi Kenya? Akaniambia yes, naweza kubali kwenda kwa sistako. Akanitajia majina, sistako niishi na yeye ama mamangu. Na nikauliza sasa nauliza hawa wenye wamewachwa, new familia imepigana mara guys, let's try to put family number one. Mkuwa na relationship nzuri na sister zenu. Mimi hata saizi naweza peleka Melanie msichana wangu aende akaishi kwa sister yangu hata for one month na mtoto wangu atateswa because I have very good relationship na sister zangu. Yani hata I feel like they will even take care more, they will be more good hata kuliko mimi. Maybe hata maybe mtoto akikosea hata ateteshwa kama venye mimi mtoto wangu akikosea naweza kumtetesha. Unaona? Anybody anaweza kukaa na watoto wangu. Imagine mwauliza hivyo. Melanie akaniambia yes, I can also stay with your mother. She is my oma, she is my grandmother. Because nimewapeleka pale wameinteract, amependa mamangu na anasikia ako comfortable pale. Hebu niambie. Yaani mtoto akikwambia hivyo hata ukienda unajua vizuri
Something secret hidden deep inside
na ndugu pale hata hawezi kunywa maji. It's very bad.
Mimi Pesh, mimi
A warm sweet feeling when I'm touching you.
kufa lakini si alikuwa sikuwa namjua, imagine. I have never seen her, I just saw her after she died. Na mimi vile nimelearn, me I will never stress myself.
Oh, this must be love. This must be love. This must be love. This must be love.
Si angenili angekaa huku atafute maisha huku ama
Unajua nani Njeri, unajua watu wengine unakuja huku ukiwa new, alafu hata before upate karatasi mzungu maybe anakutesa, alafu unasikia tu umeboeka, you can't take it. Alafu hata ukiambiwa na mtu you can start it yourself, as in you unaweza jitegemea mwenyewe, unaona tu home is the best, unaona? Alafu unakuja kurealize later because hata angekaa hapa atengeneza makaratasi apate kama German passport na hata alafu arudi huko nyumbani.
Yeah. Ndio hiyo sasa.
Unaona?
Yes.
Hapo anaweza kuja anytime, vitu kama hizo.
But sasa na pia alete huyu kijana, hata sijui kwanza alikuwa alizaa huyu kijana before akuje Germany. Mimi hata sijui story yake by the way.
Imagine. Hata mimi sijui. Na imagine na watu
Na pia Germany, Jerry, Germany is not for everybody. Germany or ama abroad, you have to imagine alarm at 5 a.m. for you to go to wake up to prepare to go to school ama to go to work. How many? Unajua watu wengi Jerry wanaanzaga kazi, alafu imagine mtu analala kama kina Joffrey, mtu analala anafaa kwa job, analala anaambia mdosi, alo, ich hab gestern getrunken.
Ni kweli.
Unaona vitu kama hizo, you cannot make it. Nimekunywa jana, uendi kazi. You have to, lazima ujitolee mwanga, yani useme I have to do this, I have to finish my school, I have to do this.
Yeah. Yeah, that is true.
Unaona?
Mm. Yeah, here life is now,
Maybe she touch
sijui lakini unajua mtu, I don't know, unajua mtu anajikaza kwanza ukijua uko na mtoto, you have kids who kama si, naona huyo Brian ndiye mkubwa, si ndio?
niliona where sit down. Sit here down. Eh, ndiye mkubwa.
Hmm? Angevumilia aende Frauenhaus akae, sijui, I don't know, sijui mambo yake.
Eh, hata mimi sijui kama alikuwa anapigwa.
So
Nimeona interview ingine akisema huyo mzungu wake alikuwa anapiga na ni mzee ngai. We, nimeona mahali ameanikwa na nimesikia hata ni mgonjwa wako.
wacha nikuambie, every story has the nini, every coin has two sides.
Eh, yeah.
Anasema hivyo alikuwa anafanya nini? Mimi ni hapa nimeshaona
Ah, ah, wengine ni narcissist. Jerry, sometimes wazungu wengine ni wabaya, si wote kama wenye eh,
ni wabaya, lakini wanawake hata sisi ni vichwa ngumu.
unajua wenyewe unaweza pata mtu, unapatanga mtu, kupata mtu mpole, mtu mzuri, mtu anakusaidia familia, mzungu mwenye anakusikiza, mzungu mwenye anaona mamako is number one.
Hmm? Mm-hmm.
Jerry is not easy by the way. Hata mimi nasemanga bwanangu ni kama bwana.
Lakini like what you said, wacha nikuambie nani, mimi sisai mzungu, mimi sisai mzungu, lakini wacha nikuambie hapa mukija, kwa sababu mimi hapa kuna mwanamke ni wa huko kwetu, akiamuka asubuhi sigara na pombe, sigara na pombe.
It's not easy. Eh, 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 eh. Unaona?
Alikataa kazi, anapigana na maneiba, bwanake anamchapa. Why?
Juu
Bwanake kila wakati wamefukuzwa nyumba karibu apartment tatu. Kwa hivyo
na watu kama hao it's very hard kuishi. Mtu mwenye anakuja pombe huwezi kuishi na yeye, unachokanga, unaona ni kama umbwa kwa nyumba.
yes, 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 yes.
Alcoholic. Eh?
So there is always the coin, another side of a coin, okay?
But Jerry, nothing ina justify kupigwa na mwanaume because hata kama nimekuja Ulaya sitaki kufanya kazi ninakunywa pombe, tuachane vizuri. Mi I don't think kuna anything ina justify. Unajua hakuna anything ina justify beating.
Hakuna, hakuna, that is true, that is true, that is true. Huh?
Na pia kupata mzungu anakupiga, wazungu wapigangi watu. Hakuna ukipata mzungu anakupiga, ondoka.
Imagine, very few, very few.
Mzungu mzungu apigangi mtu.
Lakini unajua nini?
Eh?
Lakini au kwanza hao wazungu wanaenda specifically holiday kutafuta watu weusi, ama wanaenda Brazil, ama wanaenda Asia, Thailand, wako na kasoro, wengi wao si normal.
Thailand au ni malaya wengi. Kwanza Thailand wanataka huko ndio wako chini
Na wanakuwa na nini, wanakuwa na inaitwaje, agenda kwenda kutafuta mtu atakuja akalie.
hapo sasa,
Mm?
lakini na wewe ukikubali kukaliwa shauri yako.
So most of na kwa nini ukiwa hutaki kukaliwa, unajituma, unasoma, unaenda shule, unaanza kuwa your own money because na nini mama yetu alikuwa anakituambia, ukiwa mwanamke jitume, kwa sababu the moment you have your own money you have another freedom.
Mm.
Mwanaume yoyote hata kukalia, lakini ukiwa umekaa hapo kama ng'ombe, akienda kazini anakupata uko ng'ombe, madharau ile utaonyeshwa. Na hata si bwanako tu, hata watu wenyu, ukiwa huna pesa
A, a, alafu ukue maybe hata huyo mzungu alafu ukue naongea general, alafu ukue mzungu umepata huyo mzungu na ma step kids, watoto wengine wakubwa na ni wanaume, wanaona kama wewe ni mzoga kwa nyumba, yani wanakudharau, wanakudharau because you bring nothing on the table.
utadharauliwa. Hata wanauliza baba yetu alienda tu akachukua hii ng'ombe, kazi yake ni kukaa tu nyumbani kukula pesa za baba yetu.
What do you bring on the table? Eh?
Exactly.
You bring nothing on the table.
You have brought three successors, two successors, na bado na wewe umejileta maseseta wote na hufanyi kazi, wewe ni ng'ombe. Tunaenda asubuhi, Umelala, tunakuja umekaa hapo unaanza kupiga nini kushout. Hebu ni mute huyo mwingine aongee.
Ati tu zezetas. We, hiyo imenipita. Hapa guys tunaongea general by the way, tunaongea general.
Hapana, endelea kuongea Jerry.
Ehe.
Mambo.
Poa sana Susan.
We, Njeri endelea kuongea. Kwanza nikiimagine mtu anakula nini Steuergeld yangu na vile sasa nimetoka job nimechoka. Wallahi naweza yani unasikiaga nikaa utanyonga mtu.
Wewe wa Maria, nimeambiwa ati ulitusiwa, sikusikia.
Hao ache watusi.
Ulitusiwa?
Kwani kuna content ingine wako nayo?
Ehe.
Si ni ya matusi tu.
Hakuna.
Eh? Mi sina time na hao watu.
Hakuna content nyingine.
Sinanga time na wao, Njeri. Mi nianze kukaa hapa kwa TikTok nikose kwenda kazini, nijikute.
Hapo sasa.
Nijikute. Mi sitegemei mzungu, najitegemea pesa zangu. Mi sijai kuitisha bwanangu hata 10 euro.
Ah, mzungu ni bonus.
Hmm?
Hebu sikia, nilisikia nani huyo queen ya Agere husband akisema ati me am a baby girl, bwanangu give me everything, I'm not supposed to work.
Hata 10 euro. Aha.
Nikasema what?
Waendelee na kukula pesa basi kama wako
What? Hata girlfriend wa John Bezos, she goes to work.
Eh.
She's a journalist. Huh?
Ehe, hapo sasa.
Yani ah,
na wacha nikwambie kitu moja Njeri, ukikosa umeolewa na ukose kwenda kufanya kazi, ukose kujituma, ule mzungu anakudharaulingi na akuonanga kama we ni ghasia,
Kabisa.
anakuonanga kama we ni ghasia, na siku ile mnakuja kukosana, atakuhesabia ndururu yake mpaka we mahali aliweza kukupatia hiyo pesa mpaka siku ile nini, atakwambia anything alikununulia, alikupatia, ukaenda kanunua nini nini nini, hata au nilikupatia pesa ukatumia wazazi wako nini nini, atakuambia kila kitu.
Eh, eh,
Mm. Yeah. Na hata kuogopa na kwanza ikizidi atakwambia nipatie pesa zangu back. Mm. Mm.
hapo sasa.
Acha waongee, wakishamaliza waende walale.
Siwezi kuonyesha ndio maana maisha watu huko
Mi wakilala mchana pesh au wakilala mchana, mimi nakuanga busy 8 good hours.
Tena kama nyoka.
Kulala mchana na mimi saa hiyo niko busy 8 hours.
Eh, hapo sasa.
Mm. Mimi sijaandikwa half job, half day job. Mi nafanya 40 hours per week.
Ehe.
Yeah.
Max to 100%.
Yes. Kwa sababu sina mtoto mdogo, mtoto wangu ako 15 years.
That is very nice. Yeah, kama una mtoto mdogo unaweza fanya 100% is the best.
Sahii hata nini mtoto wangu kwa sababu sasa sikupata nini, sikupata off hii things. Wameenda tangu Friday, alienda holiday na babake, wanarudi Tuesday.
Eh.
Mm.
Eh,
Hiyo ndio maisha. Asi kukaa pale tu, unakaa tu pale kwa nyumba, unakuja unajipaka makeup, unakuja kwa kamera mbum, unakaa the all night. Kwanza jana ni jana ama ni juzi nilisikia mtoto background anacheza saa 4:30 ya usiku.
ukitukana.
Mm?
Mbona siwaangalia?
Amefunguliwa cartoon, anaangalia cartoon. Mi nikijua mtoto wangu wa 15 years saa 3, imagine anakuanga bed kwa sababu next day anaenda shule, lazima mtoto alale. Mm? Na ako 15 years. Akisikia tu nikisema up in bed, ashaamka tayari, akaenda kujitayarisha aende kazi nini, aende akalale. Mm?
Unataka kuwapatia content usiku watatutukana.
Eh, wapatie content mimi kuja watukane mimi saa hiyo nimelala usingizi mzuri, kesho narauka 5.
Na alafu kesho ni fire tag, kesho ni double. Utapata pesa double.
Yes, leo ni fire attack na kesho ni fire attack.
Leo pia ni fire tag. Today is zone tag
Yes, napata one eine Stunde napata double.
eh, kesi kwa wale watu hawajui.
Hmm? Yeah, pata double.
Wale watu wanangoja kulamba vinembe, ulambe chumvi ndio upewe pesa. Ukiwa huku holiday unapata double.
Mimi si mimi mtu analamba vinembe za mwenzake, za mwanamke mwenzake, mimi asikuja kuniongelea. Mimi si wa hiyo class.
Ai, kabisa mimi.
Sikuja kuniongelea mimi. Wewe ndio ukalambe vinembe upate pesa. Lakini wacha mimi nifanye kazi yangu, nipate pesa yangu. Pesa ambapo sitasumbuliwa na mtu. Yes. Endelea kulamba vinembe. Haya, Njeri fungua kamera.
imagine, can you imagine amegroom huyo mtoto Kuforoga watu TikTok. Ati auntie Kemi, happy birthday Rosie. Yani the woman has no morals. The woman huyo mtoto akiongea anaongea kama mtu mzima. Mambo yake ni ya TikTok na mamake. Akiulizwa mamake anafanya kazi wapi anasema aje?
By the way, kidogo Mary, Jerry, Jerry, kuna clip ingine niliona
Nakwambia hiyo age watoto wetu walikuwa nini? Wale watu wako Ujerumani wanajua mtoto akiwa hiyo age, mothers or parents are very busy. Unapeleka mtoto football, unampeleka kucheza piano, kucheza tennis. Unajua you are looking for a hobby for that kid.
swimming.
Sawa? Swimming unampeleka huku. Mimi kwanza, hey, mimi nilikuwa nasikia kuanguka, na huyu mtoto ako groomed kuimbia watu wa TikTok.
Mataira watapelekwa wapi?
Unaona? Happy, imagine. Hmm?
Ndio a spice up marriage.
Huyo mama kila wakati
So huyo mtoto ni step. Unajua Okari alikuwa step mother, step father.
Pes anasema sisi hatuna meno, eh? Mimi naambiwa sina masikio na sina ati ninavaa dentures. Okay, tuseme tunavaa madentures na sina masikio ama miguu yoyote.
Eh, eh,
Imagine hakuna Behinderung, hakuna handicapped baya kama the mental gastric, sijui naitwaje na kizungu.
eh.
Gastric ako na watoto wako behinderd kwa kichwa na yeye anacheka mtu anavaa dentures. Hmm? Ati oh, anavaa madentures.
Imagine the audacity,
Imagine.
the audacity.
Na mimi I have money. Ikiwa sina meno, I could have gone for permanent teeth. That is not a problem.
Alafu mwambie meno hapa unalipa monthly, unaweza lipa €100 every month.
Ikiwa na
Kama umeweka hizo sengenge za €4000 ama 3000, hata si analipia every month.
yeah. Hmm?
100 analipa 100.
Ikiwa naweza enda holiday ya 6000 for 14 days, ni meno mimi siwezi na mimi niko very bevust, self bevust, eh?
Ai. Eh.
I like how I look. I'm very careful. Sasa ati niwe navaa dentures. Hmm? Na wewe unachekelea mtu na wewe uko na mtoto, you will take care of that kid mpaka ukufe ama yeye akufe. Leben lang. Na lakini unachekelea watu ati wanavaa dentures. Ati watu ndio watu, angalia huyo hana masikio, angalia huyo ni kipofu.
Na anapenda masikio ya watu, anataka masikio kwa nini?
What about it? Do you
Anamwaga kwa masikio ama because pia anaulizanga masikio zangu kwa nini ziko kubwa. Mbona anakuanga anapenda masikio na meno?
hata mimi zangu naambiwa sina, mimi ati nilikatwa, watu watoto wangu walinipiga wakaniuma.
Sasa wewe hauna, zangu ni kubwa. Wewe hauna masikio na mimi niko na masikio.
Na zako ni kubwa, na ati mimi na wewe tunavaa dentures ndio
Jerry, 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 wacha nikwambie, akisema wewe una masikio, mwambie aende akate tikiti aende Turkey kwanza, aende akaekwe hair plantation, aende akaekwe nywele mpya hapa.
eh?
Kwa hiyo kisogo yake, kisogo iko mbele kuliko kuwa nyuma.
Ama ulimi, kutengeneza ulimi pia.
Mm. Aende Turkey, ataekwa nywele zifika, ako na forehead ya nini inakaa nini Wilson Airport.
Mpaka alambe vinembe kama vinembe 50 ndio aweze kuweka kufanya sajari ya nini ya kisogo.
Aende akaekwe hiyo nywele kwanza, akisikuja kutuletea hapa.
Unafikiria ni alafu ndio nikakwambia ajui how Germany works by the way, because ulisikia akisema natumia second hand ya simu.
Mm. Ajui kabisa
Unajua venye O2 ananipigia simu nikujie nini? Nikujie S25 Ultra.
simu mpya. Ehe.
Wamenisumbua nikujie, ni kama bure.
Yes, wanakusumbua.
Ama guys, si ni bure.
Of course.
Unapewa bure, ni kama bure ndio unalipia monthly kama ni contract.
Yes. Yeah.
Unalipia pamoja na internet.
Yeah.
Wameniforce, when are you coming to pick a new phone? S25 Ultra.
Mm.
Imagine hata ajui how ajui hizo vitu, imagine hapa Germany venye ziko. Anambia sijui natumia second hand. Tena ako na evidence gani? Nani hutumia second hand simu hapa Germany?
Mi nini Vertrag ni 2 years na after 2 years wanaanza kukusumbua uende uchukue simu ingine mpya.
Hata vitu zingine hazi make sense.
Eh?
Wamenicall, come for we have S25 Ultra, we have this one, which phone do you want? Do you want?
Yeah.
Hapa Germany unachukua anything. Hata hizi mafriji za kuongea unachukua na nasikia unaweza kuchukua ulipe monthly. Kama ni 100, 200, simu unachukua yenye unataka.
Exactly. Exactly.
Yani is nothing. Hata vitu zingine mtu akiongea anajieka aibu. Wenye mko huku mnajua venye huwa kuna work, mnamwambia nyamaza nyamaza, unajieka aibu. Unafaa kumwambia kwa inbox unajieka aibu, nyamaza. Alafu atanyamaza because vitu zingine ah.
Vitu zingine mimi nilisema tu waendelee na kunitusi na picha zangu zile za before waendelee nazo. Ni mara ngapi
Imagine kutusi mtu mwenye anaamka asubuhi 5 anaenda kazi. Wewe unalala hapo kama nyoka.
ni mara ngapi wamenitukana? Ni mara ngapi wamenitukana JB? Ni mara ngapi wamenitukana na hizo picha zangu wakati nilikuwa na downfall?
Anaweza kukulisha wewe na bwanako. Imagine mtu anaweza kukulisha wewe na bwanako for 5 months.
Hmm?
Au kulisha wewe na bwanako hata bila kuomba anything.
Yeah, exactly.
Awalishe akiwanunulia food. Uko na nguvu ya kumtusi wapi wewe?
Kabisa.
Ai, vitu zingine guys is embarrassing.
Hey, saa zingine huwa nawasikiza tu na ninanyamaza, nasema endeleeni na kuongea, endeleeni na kuongea.
Naonaga FYP, mimi nimeona FYP, hata hii clip nimeona FYP ya Mikebe mwenye ameanikwa, sikuona hata venye wameshtuka, nimetumiwa saa hizi.
Mi sijai kuanika Pesh, wewe unanijua vizuri sana, hata FB mi sijai kuanika mtu, unajua eh.
Yeah.
Mi sinanga hiyo time ya kupiga watu screenshot nikuje niwaanike, sinanga hiyo time kutoka FB.
Come I'm coming. Yeah,
Mm.
eh.
Lakini mtu amejaza picha zako kwa nini kwa simu yake hii, huyo kaa si mchawi ni nani?
Alisemanga anybody mwenye wako friends akipata na screenshot for future, ujue huyo ni wao watu wanakuanga watu wabaya. If unangoja kuandika mtu hata bado hamjakosana ushachukua screenshot ndio muandike in case.
Mimi Pesh, mimi sijawahi kukuwa rafiki ya huyo mwanamke hata FB, sijawahi.
Aliniambianga anachukua screenshot ya anybody in case atusiwe aanike. Amejaza screenshot ya kila mtu hapa TikTok. Hata kama mko mabeste, hata kama hujawahi mkosea, huwa anachukua ndio for future. Aliniambianga hivyo.
Ah, basi akae nazo.
Eh. Ujue that is a jobless person. Yani uko idle. So, au yani guys,
Ebu nani, ebu imagine hiki kimama na vile umeona kikikasirika vile kinakuja uso. Sasa kazi yake mapicha zangu zote ameziweka, Wanachekelea, wanakuja hapo, hebu angalia huyu this woman.
eh.
Tumejua hapa watu TikTok, na unajua pesa, hata nilianza kufikiria kwani ni Sheila na nini Brian aliuawa, kwa sababu this is not normal.
Mm.
How can you even think kwenda nini to make somebody cold? Unafikiriaje? How unafikiriaje ati kuua mtu ati mmetusiana?
Asi ni evilness. Inaitwa evilness, envy, jealousy, envy, jealousy, wicked, wicked.
How guy? Na people they still sit down and talk with this woman. Kwani watu hawafikirii this is an evil person, ati aende auawe?
Hata watu wako hivyo. Kwani usikii venye wanatukana watoto wa watu pia?
He,
Wakiwaombea. Imagine mtu anakaa chini anasema naombea mtoto wako akufe asiamke kesho. Hebu niambie kama huyo mtu ako na akili.
imagine.
Hebu niambie kama huyo mtu ako wapi kwa nyumba yake? Analala aje?
Hmm?
Bitter souls. Analala aje? Yani hata anakula aje anashiba.
Kumbe nani, kumbe huyu mwanamke anavaa glasses na anachekelea ati space anavaa glasses za mbuzi. Kai,
Mimi naweza waletea address yake next week.
Hata mi navaa glasses, hata mi navaa glasses na bila glasses siwezi kusoma chochote eh?
tutaipata. Hmm?
Kwani kuvaa glasses ni dhambi?
Hmm?
Next week. It will not take long. It will not take long.
Kuvaa glasses si kupenda kwetu eh?
Na unajua nani, na unajua sijui when was it, tuko mwezi wa nini, wa tano, wa sita, si ndio?
Wa sita. Mm.
Mwezi wa nne nilikuwa hiyo Stuttgart, eh? Steigenberger Hotel, eh?
Mm.
Eh.
Nilikuwa huko na next time nitaenda hiyo nini, hiyo inaitwa Bru nini, Radisson Blu, na nikumie nitaulizia, I will ask anafanya kazi nani huyu, si huyu mwanamke. I will ask the first name, they will know it's her from Kenya or a Kenyan. Tutampata tu, we will get this woman.
Ah, mimi naleta address kabisa.
Ametusi watu, ametusi watu wengi sana.
Address yake naleta. Alafu nikwambie ukikuja live kwanza unajua hata huyu Chebukati alikuwa ananiita mimi kipofu juu navaa miwani.
We will get
Na imagine yule mtoto wake mwenye ako 5 years, sijui 6 years, alianza kuvaa miwani akiwa 10 months.
Imagine.
Imagine.
Haya, haya, haya. Na kwa nini huyu mwanamke, na kwa nini huyu mwanamke anasaa seseta huyu mwanamke kila wakati?
Yeah, Mungu anakupiga viboko guys. Unaita mtu kipofu saa hiyo hata mwenye umezaa alianza kuvaa miwani akiwa 10 months juu macho iko kombo. Yaani inakuwa ni viboko ya Mungu.
Lakini
Ah, guys, let's be very careful. Vitu zingine zinarudianga mtu. Mungu anakupunish. Imagine unaniita kipofu na wako wako hapo alianza kuvaa miwani na 10 months. 10 months juu ya macho kombo. Aiwe, abeg. Abeg. Hey.
Mwakio, Mwakio, wacha nikwambie, unajua Mwakio anaita huyo mtoto
Inaitwa karma. Inaitwa karma.
Mwakio anaita huyo mtoto kipofu kitofu kengeza. Mimi nilicheka. Unajua mimi Mwakio anaanza kutusi watu
Inaitwa karma.
naanza kucheka. Yaani watu wamekuja wakatusi watu wakatusi gai.
Inaitwa karma.
Napenda venye hii karne inaenda.
Ati
Napenda venye inaenda.
Pesh na Njeri, wacheni mimi nikaoge nilale, kesho narauka aki.
ah, wewe umechoka.
Hata mimi nitakwenda
Ah,
Nimechoka,
kukula.
kesho najua utalipwa double.
nimechoka sana.
Uko kazi kesho, utalipwa vizuri.
Hey, kesho niko kazi. Si nimetoka job Njeri, nilikuwa afternoon shift na kesho naingia morning shift.
Guy,
Ah, na muna five, si mnaanza 5 ama 6?
Mm. Yeah. Tunaanza 6 lakini lazima niamke 5 nijitayarishe.
but it's not advisable. It's not advisable.
Mm.
Es ist verboten. Ukuwe na Spät na kesho ukuwe na Frühdienst.
Hapana, nimetoka saa 2 alafu sasa ndio nini kesho naingia 6:30.
Eh, leo ulikuwa na shift gani?
Mm. Lakini unajua Pesh sometimes, lakini mimi niliambia bosi yangu mimi I can only work in the full shift.
Eh, we unaweza choose.
Evening shift siwezi.
Eh,
Niko na watoto.
Ah, mimi yeah.
hakuna shift, hakuna shift nachukia. Hata nilikuwa napata pesa je, I will never work night.
Hapana, mi sinanga night shift, hiyo nayo nilikataa.
Hata mimi.
Night niko na pesa lakini guys, napenda kulala.
Iko na pesa lakini hiyo
I love my bed.
Iko na pesa sana, iko na
nilikataa kabisa.
Iko
pesa sana
Iko na pesa.
na pesa but napenda usingizi.
lakini ai,
Mimi napenda usingizi guys.
Ah, ah, mi napenda
Kwani kwa nini namuonaga na sikangi live sana usiku? Saizi naweza fungua nikitaka saizi.
siwaambie huyu, siwaambie huyu.
Naweza fungua live.
Si huyu nini Queen Agre husband aende akafanye huko, na vile anapenda
Njeri, naweza fungua live saizi nikae.
by the way angefanya hiyo night shift Njeri, unajua angekuwa na doo sana.
kukaa usiku. Mm.
Unajua
Na
Unajua naweza
angekuwa na doo sana angefanya hiyo night shift kwa sababu alalangi hiyo ataeza.
hata hangekuwa na time ya kututusi, hangekuwa na time ya kututusi, si ndio?
By the way ataeza.
Unajua Njeri, mimi penye kama saizi Karina akishalala saizi nikitaka naweza ingia nifungue tu nikae mpaka asubuhi, but napenda bed.
Wadanganyi.
I love to sleep at night. That is the problem I
Ah, mi napenda
Me too,
have.
usingizi. Mi napenda usingizi
me
Napenda usingizi sana
wangu.
too, me too.
Eish.
kuliko kukaa hivi macho nikikondoa nikimind business ya watu usiku, imagine.
Mm.
Badala nilikuwa nimelala kwa high density 6 by 6, eh, nimepanua miguu.
Imagine.
I love my sleep and that's why mimi sijui kukesha, siwezi.
Mm.
Yeah. Mi siwezi.
Lakini ukiona mtu anakesha Monday to Sunday, just know kuna kitu inamsumbua kwa nyumba, either the husband, although the husband is alcoholic na hawezi kustand. Because guys, if you are loved the way wanatuambiaga, kwanza mimi waliniambiaga mimi sipendi bwanangu ananipiga, wao wako na time na bwana yao. Uko na time unatombwa saa ngapi na usiku mzima uko hapo kutoka na watu, bwanangu anatombesha nani? Ndio maana nakuletea ex. Eh, lakini wako hapo imagine wanajaji bwanangu, bwanake ampendi, is not natural, amefosiwa, anakomandiwa. Lakini mimi nitaendi live to watch Netflix na nitombwe. Wewe utakaa mpaka alarm ikienda, nikiangalia mahali maybe kama unasumbua nikuone. See your life guys, see your life, the bitterness. You at a time ya kushika makende hauna, uko na time ya kuangalia nitanamba kinembea nani nipate amna hamna.
Mm.
Ai, mimi mtu mwenye analala, mtu mwenye anapangiwa, mtu mwenye anaomba pesa analishwa na bwanake, you can't tell me that shit guys.
Imagine, can you imagine that kind of life?
Uko na mzungu.
Ati send, unaomba wanawake pesa, ati send me money, send me money for food. Ati anatumiwa na Kemi every week pesa ya chakula. Guy, na mtu ako na bwana, guy, afadhali akae peke yake.
Eh, lakini Okari alimuweza.
Guy fafa, lakini hawezi kaa peke yake. Si hata yeye ni alcoholic.
Eh, ni alcoholic, lakini bwanake ni alcoholic kumliko.
Mm? Yenyewe wacha tusamee hivyo, na mimi nianze nini, nipatie mtu mwingine hapa anataka attention yangu,
Eh, wacha nikakule Abed, then I want to go and eat. Nitakwenda kula ugali na spinach. Nimepika jana ugali na
mzee wangu, fosili wangu ananiangalia.
Sawa sawa, tuonaneni kesho.
Mm?
Yeah, we see us tomorrow guys.
Yeah, Tuesday niko off, alafu
Pesh,
Yeah.
ndio kesho tunaweza kupiga story sana.
halo
Yeah, sema.
Yeah.
halo.
Nakusikia Njeri. Ama unaongea? Ah, okay. Wacha nikakule guys, aki nimepika sima na spinach ya jana. Hakuna sima, hakuna food tamu kama ugali yenye imelala na spinach yenye imelala ya jana. Hiyo kitu inagonganga yani ukiikalia ilale ilale siku moja lakini si ya siku mbili. Inakuanga tamu sana. So wacha nikakule ugali yangu. Kuoga nishaoga and then I sleep. Nimeacha story ya nani, anaitwa nani? Berry Black. Berry Black, hii mambo ilijitakia. Although I don't support Roach, but wewe ndio ulijitakia. You started it. So finish it. Ulileta familia ya Roach ukamwanika, ukatafuta mpaka watoto wake, sijui watoto ni wake ama ni wanani, ukatafuta mamake, ukatafuta nyumba zao, ukatafuta kila kitu ukamwanika. Lakini waulize, kwani Roach na Berry walikuwa wana date ama? Mbona wako Roach, Berry ametoa picha nyingi sana za nani? Unajua mimi sielewi hii TikTok. Yaani niliona live Roach ametumana kabisa. Wameenda mpaka kwa nyumba.
This app, guys, is toxic. Kama unajua uwezo ukanini hapa, usijaribu kutukana watu hapa kwa TikTok. Usijaribu kuanza vita na uziwezi. Usianze kutukana watu ati juu kwa sababu umejificha ukifikiria kama tutakupata. We shall get you. Kama huyu ni Mikebe amepatikana na majina zake, Margaret Lesoit. Na najua ako hapa na Sudo. Ana regret. Nimekuambia hivi Mikebe, before I end the live, mi ndio nitatoa address yako. It will not take long. Nitakuja kusomea hapa one word Strasse, nitakuja kusomea pole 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 pole. Mimi tu, mimi hapa next week hapa, next week ama the week after, in 2 weeks. Yes, ngojea tu. No, we shall not allow that. Kutukana watu vibaya na wazazi na watoto na uko kwa Sudo. Na unasema we can't get you. At me ni Sudo, I'm a Sudo, you'll never get me, you'll never know me. Wacha nikuchezee mchezo. We shall not allow that. Yeah. Kila mtu avune kenye amepanda. Utavuna kenye umepanda, by the way. So guys, sijui kama kuna udaku mahali. Endeni mkaangalie mahali kuna udanye. Mimi wacha nikule ugali, nitengeneze coffee, nishibe. Tutaonana Tuesday. Sijui kama kesho nitakuja live. I'll be away kidogo. Maybe Tuesday ndo nitakuja. Yeah. Na mwenye ako Berlin, lakini sitaki wale walevi wa Berlin. Nakuja Berlin very soon. I'm coming to Berlin. Kama uko Berlin, we can meet. Tukunywe nini? Hata kama ni coffee ama tukunywe cocktail, we catch up. Bora usikuwe mlevi, ukunywe uanguke chini, bora usikuwe mnafiki. Yeah. So guys, good night. I wish you good night. Mlale poa. Tuonane majaliwa. Sawa guys. Yeah. Bye. Nawapenda mpaka naumwa. Nawapenda mpaka naumwa yani, mpaka nasikia naumwa kabisa. Maybe nitarudi live kidogo ni dance, nifanye workout, but I'm not sure. Siwezi nikawa promise. It's long time since nifanye workout. Na kudance. Kudance yangu ndo workout. I don't do real real workout. I dance then I work out na hivyo. Maybe naweza kurudi live. Unacheka waria. Maybe, maybe not. Ita depend venye kausingizi kana nini. Nikipeleka Karina kwa bed sometimes huwa na break. Ni mara nyingi sana nataka kufungua live, imagine napata naamka asubuhi, napeleka Karina, akishaninyonya kidogo napata naamka asubuhi napata tuko 6 am, imagine. Na nimempeleka bed kama saizi saa 3, imagine nimpeleke bed. Napata tuko 6 am, nasikianga vibaya, imagine. Na hata maybe sometimes nimeshavaa nataka kuingia live. Kama juzi. Juzi nimempeleka bed, nimekuwa nishavaa kabisa nikuje live ni dance. Nikapata 6 alarm yangu 6 am, sema kukasirika. Abeg. Alafu niwaambie before nitoke. I hope saizi Kapunya amepumzika. Kapunya saizi amelala ya kutosha. Kapunya please, kuja utupangie mazishi ya Milly. Kuja utuambie mahali atazikwa. Tokezea tu utupangie hii mazishi because you always have opinion in every situation. Everything you do have opinion. Please come back, tupangie hii mazishi, tuambie mahali pesa tuta channel. Please, I beg you. Wewe tu ndio utasikizwa hapa TikTok. Utatuambia namba gani tunafaa kutuma pesa. If at all tunafaa kutumia hiyo namba ya Brayo ama ya huyo Slick brother yake Milly. Alafu ndio tutajua vile tutachannel hiyo pesa. Sawa? Please. Bye guys. Tuonaneni please kesho maybe. Maybe leo, maybe kesho.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.